Zaidi ya watu milioni 3 wamekabwa koo na ukame kote nchini. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo imezindua mradi wa unyunyizaji maji katika kijiji cha Mkomani, Nkonzi na Mpongwe, kaunti ya Tana River. Kulingana na Omari Josphat, wana matumaini kuwa mradi huo utawanufaisha wenyeji ili kuongezea mavuno yao.
Among the projects we've come to under is 27 kilometers of road, 3 water pans, 8 shallow wells, 1 marketing grade, and 2 pasture A shades, a pasture A grounds. This is the second round we are doing this. The first time we did, we handed over 15 sites to contractors who are in the various stages of implementation, and most of them are at 90%, almost handing over to the communities.
Mradi huo unanuia kuongezea miundombinu ya unyunyizaji maji, soko la kilimo kupitia kwa kutengenezwa kwa kilomita 27 ya barabara kwa wakazi wa kaunti hiyo. Serikali pia inanuia kupunguza makali ya njaa na hata umaskini kwa kuongezea mavuno ya kilimo, mapato na hata usalama wa chakula.
So far, I think the progress has been very good, and the reception on the ground is that the communities are supporting the projects. And today we have handed over a project site in Mukomoni at Pan, where it's supposed to benefit the communities of about 200 households and about for 3,500 livestock for the animals.
Ali Jaro, chifu wa eneo la Bububu, alisema kuwa wenyeji wa eneo lake wamekuwa wakihangaika sana na kiwango cha mvua kunyea eneo hilo, akisisitiza kuwa mradi huo utakuwa wa manufaa kwa wenyeji wa kaunti ya Tana River.
Ingawa na changamoto ambazo naona kwa watu wangu wenye nawahudumia ni kwamba kwanza jua kiangazi imekuwa kali sana, na maji ile ya mafuriko huwa inakuja mara mbili kwa mwaka, lakini saa hii ni kama inakuja tu mara moja, na kulingana na utabiri wa hali ya hewa ama hali ya anga ni kwamba hata mara hii tunaambiwa mvua ni kidogo, mafuriko inaweza kuwa hakuna. Kwa hivyo huu mradi nimeona utawasaidia sana wakulima kwamba watakuwa wanapata maji kwa haraka na kwa karibu, utawasaidia sana.
Juma Hiribae, mkulima kutoka kijiji cha Bububu, alisema kuwa walikuwa wanategemea mvua kwa ukulima wa mboga na pia mifugo, akiongezea kuwa mradi huo wa serikali utaongezea mavuno ya mboga.
Huwa tunalima vitu kama mamboga vile mahindi, muhogo, papai na vinginevyo, ndio kile kitu ambacho huwa tunategemea. Na kulingana na huu mradi haya mashamba ambayo yako hapa saa hii ni mashamba ambayo huwa tunatumia maji ya mto akifurika na mvua si sana. Na kulingana na huu mradi tena, huu mradi uko juu, tumeweka juu kwa sababu kutoroka mafuriko, juu mafuriko yanatuharibia mimea yetu. Na kulingana na ufugaji pia, nyasi huwa zinakosekana kama hakuna mvua. Tunapata nyasi tu wakati ambao kuna mafuriko.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.